Nyumbani hapa panashona viatu.
Ah, unashona viatu. Haya. Haya mwenyekiti. Asante. Haya.
RSM Mwamani. Asante. Wakati anazungumza na bibi, wa pili atakayepatiwa ni Abdul Haq. Wakati anaendelea na zoezi la kugawa, watatu watakuwa ni Golden. Asante. Wakati huo wa nne ni Janet Zalanje Ngaya kutoka kata ya Mwakibete. Asante mkuu wa mkoa, wanakwenda kukabidhi kadi ya bima. Asante sana. Wa tano ni Abel Stefano Mahenge kutoka kata ya Iyunga. Mwenyekiti Chama cha Mapinduzi Mbeya mjini anakwenda kukabidhi bima ya afya. Asante. Wa sita ni Jongo Kaponda Kyando kutoka kata ya Ruanda, na kwenda kukabidhiwa na mwenyekiti UWT mkoa wa Mbeya. Asante sana. Wa saba anaitwa Nicodemus Andrew Ngwambi kutoka kata ya Isanga. Kadi inakwenda kukabidhiwa na mkuu wa wilaya ya Mbeya. Nicodemus Andrew Ngwambi. Anayefuata Anyingise Mwangunda kutoka Majengo. Kadi inakwenda kukabidhiwa na mkuu wa wilaya ya Mbeya. Wa tisa ni Roda N Sasi kutoka kata ya Iwangu. Kadi inakwenda kukabidhiwa na mstahiki meya jiji la Mbeya.
Asante sana. Baada ya zoezi hilo la kukabidhi kadi za mfano, naomba sasa kwa heshima kubwa viongozi tupate picha ya kumbukumbu, tukae nyuma.
Miwani hiyo inakabidhiwa na Mheshimiwa Spika wa Bunge na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini ambaye ni mgeni rasmi Dr. Tulia Ackson. Wa pili ni Kisa Kapange, miwani yake ni namba B37. Asante. Watatu ni watatu. Wa pili Kisa Kapange, miwani yake ni namba B37. Atakayefuata Juliana Kwimba, miwani yake ni namba B32. Juliana Kwimba, miwani yake ni namba B32. Miwani inakabidhiwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya. Wakati mkuu wa mkoa anaendelea kukabidhi, atakayefuata ni Imani Mbalo, miwani yake ni namba A7.
Imani Mbalwa namba A7, na miwani hii itakabidhiwa na mwenyekiti Chama cha Mapinduzi Mbeya mjini.
Popote penye shida ulikwenda, watu wanapata, vijana bodaboda wanavimba, vijana wa bajaji wanavimba. Tanzania tumetulia na Samia.
Baada ya kukabidhi, tunaomba tupate picha ya pamoja.
Asante, naomba picha ya kumbukumbu. Picha ya kumbukumbu. Baada ya hapo nitaomba meza kuu, tutarejea kuketi tupate maneno kutoka kwa mganga jiji. Baada ya hapo tuende kwenye zoezi la chakula.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.